Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwanza, naumia sana jamani, wananchi wangu wanateseka jamani.
Taswira ndogo inayoakisi ukubwa wa tatizo la migogoro ya ardhi hapa mkoani Dodoma. Ana anawakilisha kaya takribani 500 katika mtaa wa Mpamaa jijini Dodoma wanaolilia haki zao.
Tulitenga eneo la makaburi, tukatenga eneo la kujenga kituo cha polisi, tukatenga eneo la kujenga sekondari, lakini mpaka sasa wanampamaa tayari wameshakuwa na kilio. Viongozi waliopita wamelilinda eneo hili kwa muda mrefu, lakini sasa uongozi tulionao tunashindwa kuelewa ni nini kilichopo. Kwa nini ile eneo tulitenga liwe la makaburi limegeuka kuwa viwanja, na viwanja hivi inasemekana vimeshapatiwa na hati, vinauzwa?
Kwa hali hii inatupelekea hatua mbaya sana ambayo itakuja kusababisha mauaji.
Wengi sio wakazi hata wa Dodoma. Kwa mfano sisi kwenye eneo letu ni Muhindi. Hivi kwa mfano mheshimiwa, mimi leo niende India, nina kibali cha kumsukuma Muhindi kule? Huu udhaifu unakuja hata kwa hao ambao wenye mamlaka za kugawa hiyo ardhi. Muhindi mmoja anasukuma wananchi 200. Hivi kweli kwenye nchi za wenzetu tunaweza kuwa na mamlaka hayo? Hebu uliza Mpamaa mzawa mwenye hati miliki ya mashamba hapa nani? Hakuna hata mmoja. Walipewaje hao wageni tupo wakati wazawa wako pale pale? Kama kulikuwa kuna utaratibu wa kugawa hizo hati na wazawa wangekuwepo.
Wananchi hao wameiomba serikali kuingilia kati na kutatua mgogoro uliopo baina yao na halmashauri ya jiji mara baada ya watu wasiojulikana kujimilikisha eneo lenye ukubwa wa hekari 150 wakidai ni mali yao na sio ya wazawa.
Mimi kama balozi ambao naitumikia CCM, naifanyia kazi kumsaidia rais kufanya kazi zake vizuri, nasema hivi, tunaomba watu wake, tunawalilia, tunaenda kila sehemu, waje watusikilize, hawaji kutusikiliza. Tunaomba alisikie hili leo na alifanyie kazi, atume watu watakaye kuja kuwasaidia wananchi wa Mpamaa.
Nimeingia ofisi kila ofisi kuomba. Waziri, naomba saidia Mpamaa. Kata ya Miyuji, naomba isaidie. Rais Mama Samia, naomba isaidie kata hii ya Mpamaa ambayo tunaumia sana kwa ajili ya uwanja wa ndege uliojengwa. Wanataka kutudhulumu haki zetu, wananchi wanyanyasike kwa ajili ya uwanja wa ndege.
Unajua, sakata hili lilianzia pale wananchi hao walipotoa maeneo kwa ajili ya matumizi ya soko, shule, zahanati na kituo cha polisi, lakini kwa mujibu wa wananchi hao, serikali imebadili matumizi na kuanza kuuza kwa watu wengine kwa ajili ya matumizi binafsi. Malalamiko yao yanajumuisha hekari 42 zilizotengwa kwa ajili ya huduma za kijamii ikiwemo shule, zahanati, nyumba za ibada, vituo vya polisi na makaburi wanazotumia kuzika wapendwa wao.
Wamama wa Mpamaa hatuna zahanati, mpaka tuende mjini ndo tukapate hospitali. Umeumwa uchungu, tunapoteza watoto wetu. Tumelia, ndo maana tukaweka hilo eneo siku nyingi kwamba tutalitumia kwa mambo mengine, wakati bado hatujapanga.
Viongozi wa kimila kutoka jamii hii kama machifu pamoja na watu wa haki za binadamu barani Afrika pia wamefika hapa kuona jinsi mgogoro utakavyoshughulikiwa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ambayo inashughulikia matatizo, na ili tuweze kubaini mzizi kumaliza migogoro hii, wazee washirikishwe. Wazee wakishirikishwa, maana yake hatutakuwa na ugomvi tena kwa ajili ya nini? Ya migogoro.
Kama mlivyokuwa na amani na mimi kufika hapa kwenu, na mimi narudisha amani kwenu, mwe na amani. Swala lenu limefika mahali sahihi, muda si mrefu litatekelezwa.
Akiwa Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwataka viongozi kushughulikia migogoro katika maeneo yao, matukio ya uhalifu na mmomonyoko wa maadili. Lakini mara zote amesisitiza utatuzi wake ufanyike kwa staha na weledi, lakini bado tatizo hili linaendelea kuwepo. Huu ni mwendelezo wa matukio ya migogoro ya ardhi yanayoendelea hapa jijini Dodoma. Mamia ya wananchi wanaendelea kulalamika kupokonywa ardhi zao.
Hata hivyo, wengi wana matumaini kwamba serikali itasikiliza na kutatua mgogoro huu. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.